MZARAMO, Ijumaa nilikukuta uwanjani.
Rebeka.
Jana Jumamosi nilikukuta uwanjani.
Ijumaa.
Leo Jumapili nilikukuta uwanjani. Unalala saa ngapi uwanjani? Unafika saa ngapi? Unaondoka saa ngapi?
Uwanjani ujua unakaa masaa mawili au matatu tu. Umeona? Kwa hiyo sidhani kama saa matatu yatakuzuia kutokulala. Uwanjani masaa matatu tu. Kwa hiyo kama fursa unayo na muda unao, wala haikuzuii kutokuja. Unakuja tu.
Jana ilikuwa mechi ya Yanga, ukavaa jezi ya Simba, lakini leo mechi ya Simba hujavaa, japo kuna vielelezo vinajieleleza vizuri.
Inategemea.
Huwa nini?
Hapana, hazipo za kutosha.
Acha bana.
Leo ilikuwa nisije kabisa uwanjani.
Kwa nini?
Ipo emergency ilinipata, lakini nikasema basi siendi tena nyumbani na kuja huku moja kwa moja. Kwa hiyo nilikuwa sehemu, alafu nirudi nyumbani nikatie vitu vyangu, alafu nije hapa uwanjani. Kwa hiyo nilikuwa sio nimetoka nyumbani nimeenda hiyo sehemu yenye emergency alafu nije hapa, hapana. Ilikuwa nirudi pale, alafu nirudi nyumbani, alafu ndo nije hapa. Kwa hiyo ikanikutia huku muda ushakwenda, basi nikaunganisha hapa. Ndio maana hata leo ukaona nimekaa juu kule.
Acha bana.
Sikukaa hapa, nimekaa kule VVIP, yes.
Mnasema Simba timu kubwa inakutana na vilabu vikubwa kama Raja Casablanca, sijui nini na nini na akina Al Hilal. Al Hilal huyu hapa mwenzangu. Mlisema kwamba walitoa sare na Yanga kule kafungwa, mkaletewa huyu hapa.
Tukaletewa huyu hapa, lakini tukasema okay, tukaangalia tunagombea nini, lakini je, hawa wengine wana kazi gani?
Nini kimetokea?
Kwamba tukagundua kesho kutwa tu hapa wana kazi kubwa kumkabili Horoya, alafu ugenini. Kwa hiyo wachezaji wanatakiwa wasafiri na nini. Kocha akasema hapana, hebu sikilizeni nyie. Hebu leo naanza na hawa kwa sababu kwenye hawa kuna baadhi nataka niwaingize huku kwenye kikosi cha kwanza. Lakini wewe Nonga, kwa kuwa umetoka majeruhi bado hujafanya kazi ninayoitaka mimi, basi we anza. Ndio maana ukaona ile. Na baadhi ya wachezaji umeona wameclick. Ukimwangalia Beno Kakolanya kafanya vitu vikubwa vikubwa. Wana Simba leo kila unapopita wanasema Beno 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 Beno, kila mtu Beno Beno, aliyoyafanya Beno hapa na hapa anayo, hapa na pale anayo, pigwa faulo anayo. Wana Agesti wani kauputa wake. Kafanya vitu vikubwa sana. Kwa hiyo kile ndo alikuwa anataka kocha, kwa sababu kashakijua kikosi chake lini kimecheza, lakini kuna wengine wanahitaji kucheza. Kwa hiyo akaamua vile, ukaona mwisho wa nani kipindi cha pili akawaambia wengine, na nyie nendeni kakimbieni, kimbieni muonyeshe kama mazoezi hivi, wageni wetu hawa tutafanyaje? Kutufunga ndo fedhea, lakini kudraw ni kitu cha kawaida.
Mwenyewe hamkutaka kufungwa.
Ukifungwa ukija ukitoa rekodi baya kwa Mkapa alafu wametoka huko wamekufunga aisee, tungechekwa. Kwa hiyo ina maana basi twendeni tufanye kila hali turudishe ili goli alafu tucheze.
Mmekula vicheko.
Ndio maana ukaona kama kuwafunga tumekosa magoli mengi ya wazi. Yule mtoto Mpemba kapata ya mwisho ile yeye na kipa amenaniu. Kwa hiyo wala haina shida. Habibu Kiombo kapata nafasi kama tano kafunga moja. Umeona? Kwa hiyo ina maana hii kwetu sisi wala hatuumii, hatuchukii. Kama tungefungwa tungesema kwamba hii ni rekodi ya Al Hilal. Na sisi hatutaki kumpa rekodi hapa kwa Mkapa bwana. Kwa hiyo ina maana yaliyotokea ndo hayo. Tunakwenda kujiandaa vingine, lakini pia umeona baadhi ya wachezaji umeona wameumia. Sako ametoka ameumia, lakini Sewadogo ameumia, Baleke ameumia, Okra ameumia. Umeona? Kwa hiyo wachezaji wengi wameumia. Kwa hiyo hauwezi kutumia nguvu nyingi, kwa sababu leo hapa ilikuwa tunakaa tu kawaida. Yaani tupo kwenye mechi ya kawaida. Kama laiti kama tungekuwa kwenye mechi aidha ya ligi tunahitaji pointi 3, au ingekuwa mechi ya kimataifa, basi hakika kwamba tungefanya makubwa makubwa makubwa.
Lakini walivyoingizwa Chama, Shabalala, Sako, Mzamiru, tukaona mpira umezidi kuwa na Kapombe, mpira umekuwa wa kasi kama vile walikuwa watafuta jambo.
Pamoja na Shomari Kapombe. Yani wale hawawezi kucheza wakacheza vibaya. Yani ukiona wachezaji wa kikosi cha kwanza wanaingia kama vile lazima wacheze mpira mzuri. Kwa hiyo mpira mzuri wakawa wanaucheza kwenda mzuri, lakini walikuwa wagongani. Lakini mpira mzuri kupiga pasi, Shomari umeona kila wakati akawa anapiga miandamo, cross ndizi zinaenda kama kawaida. Ina maana ndio ilivyokuwa. Kwa hiyo huwezi sasa kukataa lile jambo la kwa yeye kaingia asicheze, atacheza. Kwa hiyo ndio maana wale waliopangwa hawakuambiwa kwamba msicheze, mcheze, lakini kila mchezaji ataonyesha saizi yake, anayo kiwango chake. Ndio maana nikakwambia Beno umemuona kainuka yuko vizuri, lakini umemuona Kennedy Juma amefanya Vitu vizuri kabisa kule nyuma, alifanya mambo mazuri sana. Kwa hiyo kila mchezaji sasa kocha kaona huyu yuko hivi, huyu yuko hivi, lakini umemuona Banda. Banda nayo kafanya kidogo yes, ndo ameingia mechi yake ya kwanza kwa sababu bado nayo amepewa nafasi.
Leo, yes,
Kwa hiyo kwa kocha kutumia wachezaji wasiopata nafasi kikosi cha kwanza, so pabu kwetu ni kitu kizuri tu. Kwa hiyo wala hatuna shida kwenye hiyo, tumeridhika.
Mpemba alipata nafasi, umesema hapo alipata nafasi na kipa lakini haikuwa bahati. Vipi? Mikimbio imo haimo?
Ameingia bado dakika 2 mpira kuisha au 3. Nadhani 3 4. Sawa, amepata nafasi lakini kwa pressure iliyopo Simba na yeye yuko timu kubwa, wasiwasi ule. Akaamua labda nikipress taratibu anaweza kipa akadaka. Basi wacha nipige mashine kipa imshinde, mwisho wa siku kapaisha. Kwa hiyo huwezi kumlaumu, mwache apangwe acheze cheze mara 3 mara 4 mara 5 mara 5.
Mikimbio imo haimo?
Dakika 5 huwezi kujua mikimbio hivyo mpaka kasajiliwa mikimbio, lakini yule bado mtoto mdogo amekuja kujifunza. Kwa hiyo atajifunza vizuri Simba, atafanya mambo mazuri kabisa.
Nikushukuru sana mzee.
Asante sana.
Shukrani.